E bwana, tuko hapa na huyu mwanaharakati Viola Mtetezi ameweza bwana kusikitishwa sana na watu ambao siku ya jana mpaka ya leo wasanii mbalimbali ambao wameguswa na msiba wa mbwa Wema Sepetu. Viola bwana Mtetezi ameweza kusikitika sana na hicho kitu, ambapo yeye kwa upande wake ameposti hapa video akizungumza na kahusisha pia tukio la yule kijana aliyekatwa kichwa. Watu wanasema Viola anasema kuwa yani watu wameshindwa kuchukulia kwa uzito msiba na tukio zito la kikatili ambalo kafanyiwa yule kijana. Watu kupaza sauti, wasanii kupaza sauti ili haki ipatikane kuwa nani ambaye kafanya hivyo. Watu wako bize na msiba wa Manunu, kitu ambacho Viola kiukweli kimemsikitisha mno. Kwa upande wake hajaungana kabisa na wasanii ambao wanafanya hii kitu. Hebu nadhani tuangalie, tumsikize hapa Viola akizungumza.
Ni huzuni kubwa kwa taifa la Tanzania kuona kuna baadhi ya wasanii wanahudhuria msiba wa mbwa. Msiba wa mbwa. Wanalia, wanahuzunika msiba wa mbwa. Aliyakuwa kama nchi, kama taifa, kuna kijana amekatwa na kichwa. Inawezekana sio ndugu yako, sio rafiki yako, lakini ni ndugu wa msanii mwenzenu, lakini wasanii wamekaa kimya. Ni huzuni. Kuna wakati unaweza ukawa unalia Mungu akupi mtoto. Kuna wakati unaweza ukawa unahuzunika kwa nini Mungu akupi majibu ya maombi yako, kwa sababu ya vitu kama hivi. Mnamlilia mbwa, mnahudhuria msiba wa mbwa. Kuna kijana amekatwa kichwa huku, familia yake inahuzunika, hawajui kwa nini imetokea hivyo, nani anahusika na hayo maswala. Ni huzuni.
Kama ambao tunataka kumsikiliza, huyu akaja akasema we ni wale wale tu, msaliti mkubwa, we na Manunu ni sawa sawa. Huyu akaja akasema wale wale tu na wewe, hebu kwenda huko. Watu wanasema wale wale kwa sababu Viola alikuwa ni mwanaharakati lakini mwisho wa siku akaja akasema jamani, yeye hayo mambo hayataki tena ya uharakati na nini. Kwa hivyo sasa hivi kurudi tena watu wanahisi kama huyu hapa ni msaliti. Huyu akaja akasema umerudi tena msaliti mkubwa wewe, sema umerudi na point, hongera. Huyu anasema wewe ni Yuda tu bwana, hustahili kuongea chochote kwa sababu kwamba anaona yule mtetezi kwa mbali. Huyu akaja akasema wewe na hao hamna utofauti, kwa sababu kwamba tena ni huzuni sana kwa kweli, sijawahi ona katika maisha yangu yote haya. Anasema da, hii ndo nimeona kwa mara ya kwanza kwa kweli, sijui sisi tunaenda wapi jamani, aise. Huyu anasema kwamba washenzi kabisa, kwa sababu kwamba wewe naye ni sinichi tu, maisha ni kuchagua wewe, kwa sababu kwamba wasanii bwana, wewe ndio wale wale tu, matumizi mabaya ya neema ya akili, kwa sababu kwamba hii ni noma sana jamani, kwa sababu kwamba kwenda huko bwana na wewe ni wale wale tu kasoro tarehe. Kwa sababu kwamba huyo mbwa ana siri labda tutajua. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana kwa sababu kwamba wao wamechagua kuhuzunika na kuomboleza kwa ajili ya mbwa wao. Sisi tutafurahi na tutahuzunika na wanaohuzunika na sisi. Yakaja akasema kwa kweli hii ni huzuni, kwa sababu kwamba si mnasema wanaume ni mbwa, kwa sababu kwamba hao vijana si ndio uliwaacha njia panda. Akakadem bwana kachizi kweli kweli, kwa sababu kwamba huyu naye ndo wale wale tu, shiba ulale, shiba ulale huko. Yakaja akasema toka hapa wewe naye, kwa sababu kwamba ise hii ni aibu sana kwa wasanii, tena ni upumbavu mkubwa, kwa sababu kwamba ni taifa letu bwana, tuna janga la kujipendekeza. Yani siku tukiacha unafiki na kujipendekeza tutapona kwenye taifa letu. Mimi sijaona kama mbwa watu wanaweka matanga kualikana, ni ujinga mkubwa sana, kwa sababu kwamba yani hawa wenye wamehudhuria, kwamba hawa wenye wamehudhuria kwenye msiba wa mbwa, anasema wote ni huyu. Akaja akasema kwamba na wanahudhuria msiba jamani, kwamba na wanaohudhuria msiba nao ni mbwa tu. Huyu akaja akasema mimi nimeongelea swala la kaka aliyechinjwa, hao hao wa Tanzania wakanitukana, so sad I say. Kwa sababu kwamba sasa Ushaambiwa ni ndugu wa msanii, ni wasanii tu hawa, kwamba sasa ushaambiwa ni ndugu wa wasanii, ni wasanii tu hawa. Huyu akaja akasema kuwa wakati kafa Spaki juzi tu hapo hakuna tuliyemuona akiparticipate. Kwa sababu kwamba Lowassa aliwahi kusema tatizo la Watanzania walio wengi ni elimu, elimu, elimu. Lowassa bwana alikuwa kwenye kampeni zake anasema moja elimu, mbili elimu, tatu elimu. Kwa sababu kwamba wao wenyewe mbwa, anasema wai wasimlilie mbwa mwenzao. Kwa sababu kwamba mvuto umeshapoteza dada, huna tena ushawishi. Mvuto ushapoteza dada, huna tena ushawishi, wanamwambia mwanadada Viola. Huyu akaja akasema kuwa we nyoka tu toka hapa, kwa sababu kwamba bongo kikubwa uzima tu. Huyu akaja akasema dada yangu upo, anasema kweli kabisa, Mungu atusaidie. Kwa sababu kwamba hao watakuumiza kichwa ni wewe hao, anasema wala hatusihangaika nao, achana nao. Wanamwambia Viola kwamba bwana achane tu nao, watamuumiza kichwa bure. Bora tu afanye vitu vyake.
Ni huzuni kubwa kwa taifa la Tanzania kuona kuna baadhi ya wasanii wanahudhuria msiba wa mbwa. Msiba wa mbwa. Wanalia, wanahuzunika msiba wa mbwa. Aliyakuwa kama nchi, kama taifa, kuna kijana amekatwa na kichwa. Inawezekana sio ndugu yako, sio rafiki yako, lakini ni ndugu wa msanii mwenzenu. Lakini wasanii wamekaa kimya. Ni huzuni. Kuna wakati unaweza ukawa unalia Mungu akupi mtoto. Kuna wakati unaweza ukawa unahuzunika kwa nini Mungu akupi majibu ya maombi yako, kwa sababu ya vitu kama hivi. Mnamlilia mbwa, mnahudhuria msiba wa mbwa. Kuna kijana amekatwa kichwa huku, familia yake inahuzunika, hawajui kwa nini imetokea hivyo, nani anahusika na hayo maswala. Ni huzuni.